Pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah amezindua mashindano makubwa ya Afrika ya kuhifadhi Quran yanayotarajiwa kufanyika katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani Aprili 15 mwaka huu, huku akiwataka Waislamu nchini kuendelea kujenga umoja na kudumisha amani. Hii hapa taarifa kamili.
Akizungumza katika hafla hiyo ya uzinduzi, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah amesema kuanzishwa kwa mashindano hayo ya 22 na taasisi ya Al-Hikma kumetoa fursa kubwa kwa watoto na vijana kujikita katika kuhifadhi Quran, lakini kuwasaidia vijana kubadili tabia na kuwa vijana bora na wenye maadili mema.
Tuendelee kuiombea nchi yetu iendelee kuwa ya amani na utulivu, lakini pia tuendelee kuhamasisha sana ushirikiano na umoja wetu ili shughuli hizi ziweze kufanyika kwa manufaa makubwa ya Watanzania na Waislamu wote duniani walipo. Ni imani yangu tukiendelea hivi kama ambavyo tumeendelea Tanzania, watu wengi watashajihishika kuja Tanzania kufanya makongamano yao na shughuli zao mbalimbali za kidini, za kiuchumi na hata za kijamii.
Mkurugenzi wa taasisi ya Al-Hikma Sheikh Nurdin Kishki amesema mashindano hayo yamekuwa na matokeo chanya ya kuondoa vijana katika mambo yasiyofaa, kuwajenga kiimani, lakini kuitangaza Tanzania kimataifa na kuwataka Watanzania kuendelea kumwombea Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ameonyesha njia kwa kufungua milango ya kimataifa.
Nchi zote duniani wanashangaa kuona mashindano ya Qur'ani kufanyika Tanzania katika namna tofauti tofauti, lakini pia wanashangaa mwamko wa kiqur'ani uliopo katika nchi hii ya Tanzania. Na alhamdulillah, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumefanikiwa. Taasisi zote, jumuiya zote, madrasa zote zinazoandaa mashindano ya Qur'an hapa Tanzania tumefanikiwa kuleta mwamko wa kiqur'ani na mageuzi ya kiqur'ani.
Tunataka tuzifinyange hizi nyoyo za watoto wetu, tuwape maadili mazuri kwa misingi ya Qur'ani, na ndiyo malengo yetu makubwa, na kila siku tunasema hivyo. Lakini tuzidishe sana sana kabisa katika swala la kitaaluma na kimalezi.
Kwa uadilifu mkubwa ambao umeweza kuufanya na kuleta hamasa kwa vijana wetu. Lakini vile vile kama serikali mmemsaidia Mheshimiwa Rais, kwa sababu rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan anapambana kuitangaza nchi. Lakini haya ni mashindano ya Afrika, bimaana wageni mbalimbali watakuja na wataangalia vivutio mbalimbali.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Let it go.